Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Ambaye amemzidi Chama ili tumchukue. Hakuna aliyemzidi Saido kwa hapa Tanzania tumchukue. Ila dirisha kubwa litakapokuja mchezaji atajifukuzisha mwenyewe, iwe Chama.
Sio dirisha dogo.
Dirisha dogo tunafanya marekebisho madogo sana ambayo ya kuto kuwatumia hasara kubwa. Dirisha dogo huwa haipatikani wachezaji. Unamchukua mchezaji ambaye hachezi klabu bingwa, anakufikisha nani nusu finali? Unamchukua mchezaji hachezi sio mashindano gani? Kwa hiyo sisi tunataka mchezaji ambaye awe tayari kwa mashindano yote, kwa sababu tuna mashindano yote, yote tunayataka, yote mataji tunayataka. Kwa hiyo yote kwa yote, swali alilouliza Simba kweli tuna wachezaji hao, lakini tunataka wajifukuzishe wenyewe dirisha dogo mpaka kubwa. Tuseme tu kuanzia dirisha dogo mpaka kubwa, na wachezaji waangalie mechi sana tarehe 25 na tarehe 2. Tarehe 15 dirisha iko wazi, unaweza kukuta mabegi yako yako pale, unarudi nyumbani kwa sababu wewe tayari haukizi vigezo tunavyovitaka. Kwa sababu mwaka huu ni nusu finali mpaka finali mpaka ubingwa wa klabu bingwa. Kwa hiyo yeye kama hatuwezi na hawezi kufanya hivyo, atatuacha. Yeah.
Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki ambao mpaka sasa hivi bado wao ni kupiga kelele Mangungu try again waweze kuondoka?
Wale washabiki wanaoongea Mangungu Tiageni waweze kuondoka hawajui maana ya katiba. Nao sio wanachama, ni mashabiki wa Simba Sports Club. Mwanachama mwenye kadi ya Simba Sports Club hawezi akazungumza hilo. Yaani kama mwanachama ukiwa na kadi ya Simba Sports Club kama hivi, una kadi yako ya Simba Sports Club, kadi yako ikiwa hivi na unailipia, usiwe na kadi uilipie, huwezi kuongea kauli ya Tiageni aondoke au fulani aondoke. Kadi ya mwanachama wa Simba Sports Club ina katiba. Tukaangalie katiba yetu inasemaje. Kama inasema aondoke, anaondoka kwa vigezo gani? Ataondoka. Kama aondoki kwa vigezo hivyo na vigezo havijatimia, watu wache tuwe wamoja, tutengeneze Simba iliyokuwa bora. Hilo ndio lililobakia. Tiageni si sio kumtoa. Tiageni anatakiwa atolewe na mwekezaji. Simba ni kampuni. Simba sio ya washabiki peke yao. Simba inamilikiwa na mfumo wa hisa. Simba asilimia 49 kwa asilimia 51. 49 ndio ina Tiageni, 51 ndio ina Mangungu. Kwa hiyo katiba ni 51, ya mwekezaji ni mwekezaji. Yeah.
Wanasema wazee ni watu ambao wana busara siku zote, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao waliitisha mkutano na wakawa wanasema hiyo hoja kwamba viongozi huenda ni muda sahihi wa kuweza kujiuzuru na kuachia madaraka katika viongozi wengine. Je, hawa wazee ambao siku zote tunawajua kama ndio nuru na dira Simba, nao hawana kadi?
Unajua unaweza kuwa mzee, lakini na wenyewe wazee tunawaheshimu sana. Sisi kama watoto tunakuja, hawatupi mifano mizuri vya kuiga kwao. Sisi wakisema tuwasikilize wao tutafanya vurugu. Wangetumia hekima ya kukaa. Mangungu ofisini kwake panafahamika. Simba makao makuu yao yanafahamika. Simba jengo letu lilipo la Simba Sports Club Msimbazi inafahamika. Mo anapatikana anafahamika. Kwa nini usimfuate? Kwani msaada wa media ni nini? Hamna msaada wa media. Tuna vikao vya ndani, tuna vikao vya kukaa kujadili. Kwa nini leo uyatoe nje? Kwa hiyo umma uwasaidie wazee? Hapana, Simba inahitaji hekima sana. Katiba wanaijua. Kipindi inawekwa ungesema watu 1000 wasaini wamtoe Mangungu. Lakini kama hawajatimia 1000, tuheshimu maamuzi ya katiba, tuheshimu katiba yetu, tusikanyage na tusikashifu. Turudi kwenye umoja ule ule.
Umezungumzia kuhusu dirisha dogo la usajili na baadhi ya wachezaji. Zipo tetesi ambazo zinadai kuna baadhi ya wachezaji ambao upande wa pili wanataka, na kocha ndiye ambaye amewapa jukumu viongozi wa timu. Jean Baleke ni miongoni ambaye anahitajika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Wewe kama shabiki unaona ni pengo au unaona kama ni muda sahihi wa kwenda kutafuta maisha ndani ya kikosi kingine?
Mchezaji maisha ni kwenda klabu nyingine. Kama unamtaka na hela imefika aende, kama mkataba wake unamruhusu, na kama mkataba umemalizika aende, kwa sababu huwezi kuwa na mchezaji kama ana mapenzi ya kutaka kwenda kule aende.
Lakini kama ni mchezaji wa Simba Sports Club atabaki kuwa mchezaji wa Simba Sports Club, na kama ni mchezaji wa kwenda Yanga aende. Walimtaka Bernard Morrison, mbona alienda? Waseme wanamtaka Chama, ataenda tu. Wamemtaka Mkude, tumewapa. Wamemtaka nani, tunawapa. Mchezaji yoyote Yanga wanamtaka, ana mkataba wa tume ofa, hana mkataba wachukue tu, kama wanavyowachukua kina Bernard Morrison na wachezaji wengine. Je, atawasaidia? Sawa, hilo ni jambo lingine. Kama wanaona ana msaada kwao, aende kwenye hiyo timu. Luksa John Beleke